Ndugu yangu Jirongo amekuwa rafiki wangu kwa miaka zaidi ya 38. Nikiwa rafiki yake, nikiwa wakili wake, na saa zingine tukifanya biashara kidogo kidogo hapa na pale. Tunatembeleana. Jioni mara mingi huwa tunakaa pamoja kule Karen. Akimaliza kazi, nikimaliza kazi, tunakutana, tunaongea mawili matatu, tunawachana. Tarehe 6 mwezi huu nilienda Uganda. Nikiwa huko kwa michezo ya bunge, Cyrus akanipigia simu. Akaniambia alitaka kuniona. Nikamwambia nikirudi nitakutafuta. Nikarudi tarehe 11. Nikafika Bungoma, nikafiwa na ndugu yangu mkubwa. Siku hiyo hiyo nikarudi Nairobi, siku ya Jamhuri. Baada ya kumaliza hafla, nikampigia Cyrus nikamwambia nimerudi kutoka Kampala, nimefiwa na ndugu yangu, niko Nairobi na tunaweza kutana. Akasema tukutane Karen saa 12 jioni kwenda mbele kwa sababu niko na shughuli. Saa 2:15 nikafika mahali ya Mluya mwenzetu anaitwa Malala. Baada ya dakika 15 Cyrus akafika. Tukaketi watu watatu. Mimi, Cyrus na General Tuwei wa Athletics Kenya. Nikamwambia Cyrus tumalize haraka haraka kwa sababu nimefiwa pia na mbunge kutoka Mombasa na kama speaker lazima niende hiyo mazishi. Tukaketi, Cyrus akanieleza, tukaambia wale wawili msonge, Cyrus anieleze mambo yetu. Wakasonga. Wakati tulikuwa tunaongea akasema naona Khaniri ndio huyo ameingia na gari na bibi yake kwa gari na amepinduka ameenda hakusimama. At about 9:30 mimi nikamwambia Cyrus sasa wacha niite Malala arudi mkae na yeye kwa sababu mimi lazima niende, niko na ndege ya asubuhi. Nikamwacha ndugu yangu, tukaelezana mambo yetu, tukapanga mambo yetu, mimi nikaenda nyumbani. Asubuhi nikaamka saa 1 kwenda Mombasa. Kijana yangu ambaye bibi yake ni cousin ya Mama Lanoi akakuja akaniambia, "Daddy, pole sana for your friend Jirongo." Nikamuuliza kwa nini? Nilikuwa naye jana jioni. Akasema amekufa kwa accident. It hit me like a thunderbolt. It hit me like a missile. Because wengi tumeongea, Jirongo was personal to me as a friend. Tumesaidiana, tumefanya kazi pamoja, and I can tell you Jirongo was a man who valued friends, who respected friends, na alikuwa na time kwa kila rafiki yake awe wa kiwango gani. Kila wakati ukitaka kuongea na Cyrus, ukimpigia simu anakwambia nikuje na Amayo. Mara mingi anakuja na huyu Amayo, tunakaa na wao, anaambia Amayo kaa kando nimalize na boss, alafu rejoin us. Tumepoteza shujaa wetu, tumepoteza mtu ambaye alitaka wengi wetu tuungane, sio kwa kusungumuza.